Hatimaye nimerudi tena Kaka Jambazi on air. Kabla ya yote ningekuomba subscribe kwenye channel yetu, share, like and comment. Follow page yetu ya Instagram it's Kaka Jambazi TV, utakometisha kinoma noma.
Baby, baba kwa penzi lako ni dawa. Awawawa. Naomba jua mpenzi.
Waswahili wanasema kwamba tusipuuze maneno ya wahenga, maana wahenga walisema kwamba kila kinachokuwa na mwanzo hakikosi mwisho wake. Mapenzi kati ya msanii Martin pamoja na MAGGIE BUSHIRI yanaonekana kwamba yamefikia tamati, yamefikia mwisho. Kwa siku ya leo msanii Martin Classic ameposti kwenye Insta story yake maneno ambayo yamethibitisha umati wa watu kwamba yeye na mtu ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano kwa sasa hivi hawapo naye tena. Muda si mrefu nitakwenda kukusomea maneno ambayo aliandika msanii Martin Classic. Msije mkasema oh, kaka Jambazi umeongeza sukari, chumvi, pilipili, kachumbali. Jamani, kaka Jambazi mimi nawaletea kitu ambacho ni cha ukweli kabisa. Msanii Martin Classic ameandika hivi kwenye Insta story yake: maswali yamezidi. Yes, sipo kwenye mahusiano na mwanamke yeyote. Furaha ya mwanaume au mwanamke kwenye mahusiano, heshima, utulivu, kuelekezana na kuelewana kwa kila jambo. Kama furaha haipo kwenye mahusiano, basi upendo hutoweka taratibu. Mambo yanazidi kuwa mabaya kwa Martin pamoja na MAGGIE BUSHIRI. Tuendelee. Mwanamke mtii mume wako, mwanaume mpende mkeo. 50 kwa 50 sio mila yangu. Mwanaume atabaki kuwa mwanaume, pia mwanamke atabaki kuwa mwanamke tu. Hayo ni maneno mazito aisee, maneno mazito ambayo Martin Classic ameandika kwa ajili ya yule ambaye alikuwa ni mpenzi wake. Kwa sasa hivi hawapo kwenye mahusiano tena. Tuendelee. Hakuna atakayebadili mwanamke kuwa mwanaume kwenye ndoa au kwenye mahusiano. Kinachoniuma ni kupoteza muda wangu, but thanks God bado napumua. Na hayo ndio alikuwa maneno ya msanii Martin Classic ambayo ameandika kwenye Insta story yake. Kama unavyojua mpenzi msikilizaji wa Kaka Jambazi TV, Martin Classic pamoja na MAGGIE BUSHIRI wenyewe ndio wapo kwenye mahusiano. Sasa kama msanii Martin Classic ameandika hivyo kwamba yupo single, sijui mwanaume atabaki kwa mwanaume, sijui kwamba mwanaume anatakiwa amsikilize mwanamke na mwanamke anatakiwa amsikilize mwanaume. Kwa wewe unahisi ni nini hapo ambacho kinaendelea kati ya msanii Martin pamoja na MAGGIE BUSHIRI? Kuna baadhi ya wataalamu wa mambo ambao wanadai kwamba ni kiki, wanataka kuachia ngoma mpya, so wana pay attention kwa watu kwamba waendelee kuwafuatilia. Lakini mimi nina mashaka hivi na maneno ya msanii Martin Classic kwa sababu sio kawaida yake msanii Martin kutengeneza kikikiki za namna hii. So wewe unahisi ni nini ambacho kinaendelea kati ya msanii Martin Classic pamoja na msanii MAGGIE BUSHIRI? Naomba utoe comment hapo katika sehemu ya comment section uniambie, je, unahisi mahusiano ya Martin Classic pamoja na MAGGIE BUSHIRI ameikwisha au ni kiki? Mimi sina la ziada, na mimi Kaka Jambazi. Ningeomba follow page yetu ya Instagram itoka Kaka Jambazi TV. Sina la ziada, chao.
Ya chumbani unavyonipa mimi, mapochopocho ya jikoni tutapika nikutumie tembele, yeah.